Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba kamili ya mechi za nusu fainali za ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunatoka kushuhudia tayari mechi za mikondo miwili za robo fainali zimetoka kuchezwa na tunashuhudia tayari kuna vilabu vimeweza kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwenye nusu fainali hii msimu tunaona ni nusu fainali ambayo imeingia na utata mkubwa sana kutokana na mchezo wa robo fainali ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao mpaka sasa tunaona Yanga wameandika barua katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuchunguza mchezo huo, kwa sababu Yanga kuna goli ambao walifunga. Goli hilo kwa upande mwingine halikuweza kuhesabiwa na mwamuzi wa kati kutokea Mauritania Beida, kutokana na kusikiliza kile ambacho aliambiwa kutoka katika chumba cha VAR. Sasa kwa upande mwingine Yanga wameandika barua na tunaona kwa upande mwingine lazima CAF waweze kuchunguza tukio ambalo limeweza kujitokeza. Ikumbukwe kwa mujibu wa sheria ambazo zinasimamia mashindano ya CAF zinasema kwamba kifungu cha 10 na sheria namba 16 kifungu cha 3 inasema kwamba kama kutaonekana kuna masuala ya rushwa, timu moja ambayo imeshinda imefanya mambo ya rushwa, basi moja kwa moja itaweza kupokonywa ushindi na kupewa timu nyingine. Kwa hiyo Yanga pia katika kesi yao ambayo wameweza kuituma CAF wameweza kuambatanisha kifungu hiko kwamba waangalie huenda kuna hujuma na upangaji wa matokeo ambao umeweza kufanyika katika mchezo wao dhidi ya Masandawana. Kwa hiyo kama CAF wakijidhihirisha na wakiona kwamba kuna upangaji wa matokeo, basi huenda Masandawana wakaengushwa katika hatua ya nusu fainali na Yanga Sports Club kupitishwa, kwa sababu ukijiridhisha zaidi katika video unaona kabisa VAR pale mpira uliingia wavuni ule ambao ulipigwa na Stephane Aziz Ki. Sasa why marefari washindwe kwenda kutazama na kujidhihirisha kwa kile ambacho kiliweza kufanyika pale uwanjani ndani ya dakika 90? Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga kwa sasa wanasikilizia majibu kutoka CAF. Sasa kwa upande mwingine ratiba ya nusu fainali ni kama ifuatavyo. Kabla ya kwenda kufahamu ratiba ya nusu fainali, ngoja tukupe matokeo ambayo yameweza kujiri katika hatua ya robo fainali. Fahamu mechi mbili ambazo zimeweza kuchezwa kati ya klabu ya soka ya Simba na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Simba ameweza kuondoshwa kwa jumla ya magoli 3-0. Kwa hiyo Al Ahly kutoka Misri wameweza kutinga nusu fainali. Mechi nyingine ni mechi ambayo imekutanisha TP Englebert Mazembe kutokea Kongo dhidi ya Petro de Luanda kutokea Angola katika mechi ya robo fainali. Katika mechi za mkondo wa pili, basi kwa upande mwingine TP Mazembe wameweza kushinda 2-1 ugenini na matokeo ya ujumla ni 2-1. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Mazembe wameweza kurudisha ufalme wao na kutinga nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mchezo wa tatu ni mchezo ambao ulichezwa kati ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Masandawana, na mchezo huu umeweza kumalizika kwa sare ya 0-0, lakini bado mechi hii ina utata kwa sababu Masandawana wamepita katika mikwaju ya penati na mpaka sasa CAF wao wanaamini Masandawana wamefika, lakini kuna kesi ipo pale kwao kwa kijaribu kufanya uchunguzi kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Na mechi nyingine ni mechi ambayo imekutanisha ASEC Mimosas dhidi ya Esperance, mchezo ambao umemalizika kwa 0-0 kwa jumla mechi zote mbili mikwaju ya penati ndio ambayo iliamua, na Esperance wameweza kufuzu mara baada ya kupiga penati 4 na kupata zote, huku ASEC Mimosas wakikosa mikwaju miwili katika 4 ambazo walipata. Kwa hiyo ikawa ina haja kupiga penati ya 5. Kwa hiyo Esperance moja kwa moja wameweza kufuzu hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo mpaka sasa kwa mujibu wa CAF vilabu ambavyo wanavitambua vimefuzu nusu fainali ni Esperance, Mamelodi Sundowns, TP Mazembe na Al Ahly. Sasa kwa mujibu wa ratiba ambayo itakwenda kuchezwa mechi za nusu fainali ni kama ifuatavyo. Nusu fainali ya kwanza itamkutanisha TP Mazembe kutokea Kongo, ambapo ataanzia mechi yake nyumbani dhidi ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Nusu fainali ya pili basi itamkutanisha Esperance de Sportive Tunis kutokea Tunisia, ambapo Esperance watakuwa nyumbani katika mchezo wao wa kwanza wakicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns ama Yanga Sports Club, na tunashuhudia mechi hizi kwa upande mwingine hukumu yake, na tunashuhudia mechi hizi zinatarajiwa kuchezwa katikati mwa mwezi wa 4. Kwa hiyo tunaona kama Yanga kwenye hukumu wataweza kushinda, basi moja kwa moja Mamelodi Sundowns atatoka na Yanga atacheza dhidi ya Esperance Sportive Tunis. Na kama Yanga akishindwa kwenye kesi, basi nusu fainali ya pili itakuwa ni Esperance dhidi ya Mamelodi Sundowns. Bwana, kama ni mdau wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la comment kwa upande wako, nusu fainali hizi kwa upande wako unaziona vipi? Tuambie eneo la comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.